Mashindano ya mpira wa miguu maarufu kama Kitila Jimbo Cup 2025 yanayozikutanisha timu 16 kutoka katika kila kata jimbo la Ubungo yametamatika leo, ambapo timu ya Wima kutoka katika kata ya Mburahati imeibuka kidedea baada ya kuwachapa wapinzani wao timu ya Baruti kutoka kata ya Kimara goli 3-1. Akizungumza mara baada ya kukabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo amesema.
Katika mashindano haya ambayo yalikuwa na timu 16, timu mbili kutoka kila kata, hatimaye leo tumeweza kuingia katika fainali na zimecheza fainali timu zetu mbili, timu ya Wima kutoka kata ya Mburahati na diwani wake yupo hapa Mheshimiwa Yenga, na timu ya Baruti kutoka kata ya Kimara, diwani yake Mheshimiwa Ismail Mvungi alikuwepo hapa, amepata safari. Kwa niwapongeze. Timu ya mshindi wa tatu amepata zawadi ya shilingi milioni 1 cash na amezipokea hapa. Mshindi wa pili ambaye ni timu ya Baruti ameweza kupata pikipiki boxer, na mshindi ambaye ni mshindi ameweza kujipatia kombe ile ambayo mnaliona hapa, limechukuliwa na vijana wenyewe, wameshaondoka nalo. Lakini jambo la pili ni kwamba ameweza kupata chombo cha usafiri bajaji, na lengo letu liweka hivi kwamba chombo hiki cha usafiri bajaji kiwe ni kichocheo cha kuanzisha shughuli za kiuchumi, ili vijana hawa iwe ni kikundi, watumie hii kuzalisha mali, wafanye biashara, tuweze kuona mwaka kesho watakuwa wamefika wapi. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba mashindano haya yasiishie tu kwa mashindano ya michezo, lakini pia iwe ni kifungua shughuli za kiuchumi katika eneo husika.
Naye naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA akizungumza na wananchi waliojitokeza kushuhudia fainali hizo amesema serikali itahakikisha kuwa miundombinu ya uwanja wa Kinesi inakarabatiwa ili kulinda heshima ya soka nchini.
Tumepewa kazi ya kujenga miundombinu. Unaona tunafanya ukarabati mkubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru, lakini hali kadhalika tunajenga kiwanja kipya Arusha, tunajenga kiwanja kipya cha Dodoma na tumeshaingia mkataba na mkandarasi pale. Lakini hali kadhalika miundombinu ya michezo kwenye mikoa, wilaya na majimbo yetu. Sasa Kinesi ni sehemu maarufu sana. Mimi mara ya mwisho nimekuja hapa Mheshimiwa Waziri ilikuwa kwenye fainali za Ndondo Cup mwaka jana, na ilikuwa full house. Ni sehemu ambayo unataka itengenezwe ili watu waendelee kuenjoy mchezo wa mpira wa miguu kama ambavyo wamekuwa wakifanya wakati wote. Sasa sikuwa nimepanga kulisema hili, lakini kama mnavyofahamu eneo hili kwanza lilikuwa linamilikiwa na Urafiki, lakini baadaye likachukuliwa na shirika la nyumba la taifa. Sasa hivi tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha eneo hili linarudishwa kwenye halmashauri ili tuweze kulisimamia kwa ukamilifu. Likisharudishwa kwenye halmashauri, tunayo maelekezo ya halmashauri zetu kutengeneza miundombinu ya michezo, na sisi tutashiriki kwa namna moja ama nyingine. Wilaya ya Ubungo ni kubwa sana kutokuwa na uwanja wa kueleweka wa michezo, na kwa sababu tunayo Kinesi, sisi kazi yetu itakuwa ni ndogo kuhakikisha inarudi halmashauri, tunaisimamia halmashauri itengeneze eneo hili, na sisi kwa upande wetu kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunaweka mchango wetu, hata ikibidi kuwekeza hapa ili kuhakikisha uwanja huu unakuwa eneo bora zaidi la kufanya shughuli za michezo, sisi tutalifanya hilo.
Mwana FA amemwagia sifa mbunge wa Ubungo akieleza kuwa anafanya mambo makubwa ya kulijenga jimbo la Ubungo.
Kwa yoyote aliyopo hapa aondoke na ujumbe huu kwamba mbunge mnaye, mbunge mnaye, mbunge mnaye. Sawa sawa, eh? Narudia tena, mimi nisingekuwa mbunge, mimi ningekuwa ni mpiga kura, ningetaka kuwa na mbunge wa aina ya Profesa Kitila Mkumbo. Ipo siku moja mle bungeni alikuwa anaongea jambo moja na akashusha takwimu zake, takwimu za jimbo la Ubungo walizonazo mpaka za kiwango cha elimu cha maafisa usafirishaji wetu, yani bodaboda. Sio wabunge wote wanaweza kufanya shughuli hii, kwa sababu yeye anakusanya takwimu, anazitathmini na kuona nini cha kufanya nazo ili kuwaletea maendeleo, maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu wa Ubungo hali kadhalika. Sawa sawa jamani. Nikuja hapa nimepanga kwamba sitaki kuongea sana, nataka kuja kusema michezo oye, niende zangu.
Lakini kuna vitu vinaniwasha, ningeondoka navyo vingenikaba vikaniua usiku. Lazima niwaambie aina ya mbunge mliye naye. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo niwaombe, huyu ni mtu wa kumlinda, huyu ni mtu wa kumtetea. Hawa ni watu ambao hata akisema leo sitaki kugombea ubunge wenyewe, mnamshika, utake usitake, lazima ugombee. Sisi wewe ndo mbunge wetu. Sawa sawa jamani. Kitila oye!